Assalamu alaikum and hello everyone. Welcome and karibuni tena Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni kebab za kamba, na hivi ndivyo kebab zetu zitakavyofanana. Natumai mtalipenda sana pishi hili, na kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa uwapendao. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni kamba. Utachukua kamba wako vizuri, utawasafisha na kuwatoa haya magamba hadi wawe wasafi kama hivi wangu mnavyowaona hapa, alafu mtawaweka katika bakuli. Hawa kamba wangu ni wale tayari wamechemshwa, lakini hata wabichi pia ni vizuri zaidi kama mnavyowaona, okay? Viungo utakavyotumia ni dania, kitunguu maji, pilipili boga, limau, tangawizi mbichi, kitunguu thomu na pilipili mbichi. Tutavikatakata vizuri alafu tutavisaga hadi visagike viwe laini kabisa. Baada ya kumaliza kusaga hivi sasa tunaweka kamba wetu, na wakati unaweka kamba unapowasaga usiwasage mpaka wawe uji. Hakikisha umewasaga tu kidogo ili wapate tu kukatika katika, hivyo ndio itakuwa vizuri zaidi. Kwa bahati mbaya mimi wangu niliwasaga sana, kwa hivyo huwa si vizuri ukisaga sana. Okay? Sasa tunakamulia limau ili kuongeza ladha nzuri zaidi, alafu tunaweka pilipili manga, garam masala na chumvi kiasi chako. Na hizi spices pia utaweka kiasi chako vile mwenyewe unapenda. Ukipenda spices nyingi utaweka nyingi, na ukipenda kidogo utaweka kidogo. Alafu utachanganya vizuri kama hivi. Baada ya hapo unatengeza shape ya kebab kama hivi. Na hapa kama nilivyosema mimi yangu nimesaga sana. Ingekuwa sijasaga sana ingekuwa ni tayari kutengeza. Lakini kwa vile nimesaga sana haishikani. Sasa hapa nimeongeza vijiko viwili vya unga wa dengu. Hii inakusaidia ili kababu zako ziweze kushikana zisipasuke katika wakati unachoma katika mafuta. Alafu sasa hapa niko na kijiti changu ama kama ndio kigongo hiki tutakachotumia kutengezea kebab zetu. Utatengeza kama hivi hapa unavyoona, na pia ukitaka unaweza kutengeza kubwa kama hizi zangu ama ukatengeza ndogo, zote itakuwa ni sawa, itategemea na wewe mwenyewe. Baada ya hapo sasa utaendelea kutengeza hadi umalize, kisha tunaziweka kando. Tutatumia tambi nyembamba kama mnavyoziona. Utachukua tambi zako utazivunja vunja hadi ziwe vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo sasa tunaziweka kando, alafu utachukua kebabu yako utaipakapaka katika unga wa dengu kama hivi unavyoona. Baada ya hapo sasa utaichocha katika mayai uliyoyapiga. Baada ya hapo utaichocha tena katika hizo tambi ulizozikatakata ama ulizozivuruga chenga chenga kama hivyo. Utaipaka kababu yako vizuri. Kwa hivyo utaendelea kufanya zote hivi hadi utakapomaliza kuzifanya zote ama kuzipaka zote hivi. Katika kikaango chako utaweka mafuta, utayasubiri mafuta yapate moto, yasiwe moto sana na pia yasiwe baridi sana. Kebab huwa zinataka mafuta yaliyopata moto kiasi. Alafu ndio utaweka kebab zako. Baada ya hapo ni vizuri uzipatie muda ili ziweze kupikika kabla ya kuja kuzipenduza kama hivi. Baada ya kuzipenduza utazipatia muda kidogo na utapika ile rangi mwenyewe itakayokupendeza. Mimi hii ndio rangi iliyonipendeza, sijui yako utapenda ziwe vipi. Baada ya kuzitoa utaendelea kuweka kebab zako zingine na kuzipika hadi utakapomaliza kupika kebab zako zote. Okay? Kebab zetu kama mnavyoziona zimeiva vizuri sana na rangi yake ni ya kuvutia. Sasa tunazipanga katika sahani yetu kama hivi, na pia nipo na sosi ya ukwaju Niliyoitengeza, na hiyo video yake ipo kitambo tu, ukipenda unaweza kuiona. Kwa hivyo kebab hizi tutazitolea na sosi yetu hii tamu sana, yani ukwaju ni mtamu mtamu kabisa. Unachocha kama hivi mwenyewe alafu unakula, yani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtazipenda sana hizi kebab zetu za vijiti ama stick kebabs, yani mtazipenda kabisa. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.